Kikaa hata akiwa nyumbani popote anafanya promo. Anatoa simu yake ananiangalia kakake Dotto Magari anavyofanya biashara. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana yale maneno yangu. Tajiri una baya hivi. Na ndio maana nikampost, uliona alinionyesha mimi kwenye simu zake.
Niliona pia ile.
Na alinipigia, kaka samahani bwana nimekupromo. Nikamwambia usijali mdogo wangu. Mungu ni mwema, ni baraka hizo. Basi anompenda kamchukua, leo tuko pamoja tunamuaga ndugu yetu mdogo wetu, tumpeleke sehemu ya imana.
Watu wengi ambao ukiwasikiza wanazungumza wanasema ameondoka ni kijana sana, alikuwa na umri wa miaka 31.
Ni mipango ya Mungu, ni mipango ya Mungu. Hakuna mtu anaondoka kijana wala mzee, mtu anaondoka umri wote, bali ni mipango ya Mwenyezi Mungu jala jalali. Sawa, hata wewe unaweza ukaondoka muda wote. Na ndio maana tupendane, tuheshimiane, tusifanyiane mabaya. Juzi tulikuwa tunamzika kaka yetu Gardner, leo mdogo wetu. Na juzi alikuwepo kwenye msiba wa Gardner. Kwa hiyo ni jambo la kuomba dua sana. Kwa hiyo time yote hata leo hapo unaweza kushangaa mmoja tena akapotea. Kwa hiyo tupendane, yani narudia tena, wasanii tupendane, tuache majungu. Hii ndio mitihani tunaopewa na Mwenyezi Mungu. Sawa. Juzi tulikuwa naye tunamwaga kaka yetu Gardner, leo yeye tunamwaga. Na ndo hapa hapa Leaders tulikuaga na leo tunamwaga yeye hapa hapa Leaders. Kwa hiyo tupendane wasanii, tuache majungu. Hata ukisikia mmoja anakuzungumzia vibaya, jaribu kumweka sawa. Ndio hii tunakutanishwa. Tunarudia tena tupendane. Yaani hapa tunapokutanishwa kwenye ili msiba kumwaga mwenzetu au ndugu yetu, ina maana tunapewa fundisho fulani. Jana tulikuwa naye tunamwaga Gardner, leo tunamwaga yeye.
Nimeona pia kuna baadhi ya wasanii ama baadhi ya watu maarufu wamekuwa hawahudhurii kabisa kwenye misiba, na hii imekuwa kama wimbo kwa watu maarufu. Wengine unakuta labda wanabagua misiba kwamba kuna msiba fulani anakuwepo, mwingine haupo.
Na ndio maana narudia tena, ndio maana narudia tena, tupendane na tujifunze inapotokea misiba.
Hii ina maana gani hasa hii?
Sasa ukimwona mtu anafanya vitu hivyo, huyo si binadamu wa hali ya kawaida. Sababu vitu hivi havina ugomvi, havina chochote. Hata ukiwa mtu umegombana naye lazima uje hapa. Kwa sababu yote ndio tunakwenda sehemu hii ya mwisho. Kwa hiyo ukimwona mtu ajaja kwenye msiba, huyo anatafuta kiki yake. Sawa? Na hiyo si kiki, unakuwa ushamba. Sawa? Msiba hauna nani wala nani. Sijui unanielewa? Msiba hauna nani wala nani, hata uwe nani, ukija unaonekana kawaida tu umekuja kwenye msiba, utapewa tu heshima yako basi. Kwa hiyo msiba ubaguliwi, msiba ukwepeki. Sijui unanielewa? Msiba ubaguliwi, msiba upekwepi. Yoyote unamkuta. Kwa hiyo hata usiweke majungu, siwe kusema nikienda kwenye msiba pale si yule mtu jina lake dogo, atazikwa tu hata usipokuja wewe. Tutazika na tutafarijika. Si unaona kama hivi watu mbalimbali wametoka mikoani, wametoka wapi? Basi tumefarijika. Kwa hiyo mtu mmoja hawezi kuharibu msiba wetu.
La mwisho sasa, labda kwa Watanzania ambao wanakutazama wewe sasa hivi, wengi walikuwa wakilaumu sana kwamba kifo chake kilivyotokea, wengine wakisema hili na hili, tayari kijana wetu ndugu yetu pia anaenda kupumzishwa.
Kifo hakina muda, kifo hakiambiwi.
Ndoto.
Kifo kinakuja muda wowote. Alikuwa anatoka zake kazini, anawahi zake nyumbani kwake, basi bahati mbaya bodaboda iko kwepi, kila mtu anaipanda. Na bodaboda ndo ya haraka, inatufanya sisi tufike haraka kwenye mipango yetu. Si unajua maokoto.
Sasa
Kwa hiyo hilo jambo si la kuzungumzia vibaya. Tunachoomba ni dua basi. Ukiona hujaanguka na bodaboda siku zako hazijafika. Sio, unanielewa? Ndio maana nikarudia tena. Juzi tunamwaga Gardner tuko naye, leo tunamwaga yeye. Kwa hiyo usishangae hata hapa leo tena tunavyoondoka kikatokea kingine. Kwa hiyo ni kuomba dua, tukumshukuru Mwenyezi Mungu basi. Na jambo la misiba wote tushirikiane. Halina nani wala nani. Sijui unanielewa?
kuelewa vizuri pia.
Jambo la misiba halina nani wala nani. Yoyote hata kama mtu ana jina muuza mkaa, njoo ushiriki kuzika. Awe jirani yako, awe unamfahamu, awe rafiki yako kukwambia tu tukazike, basi tunaungama wote tunazika.
Kakangu Dotto, ni kitu gani unataka kusema kwa watu au wasanii ambao wanachagua misiba?
Nashukuru sana.
Tabia hiyo ni mbaya na waache ujinga huo kwenye ulimwengu. Hizo si sifa, ni ujinga na utovu wa nidhamu. Unachagua msiba wewe, na maana naye ukifa watu wakuchagua wakuja. Kwa hiyo vitu hivi havina mwenyewe. Wawe na nidhamu, wawe na akili. Huu ni ushamba. Sawa? Watu wengi hapa wamekuja tuwafahamu, lakini labda mtu kaja kwa kuambiwa rafiki yangu fulani alikuwa mwandishi wa habari kafariki, twende bwana. Ndio watu tulivyokusanyika hapa wengi. Nadhani wengi waliokuja hapa marehemu hawamjui. Sema ile nidhamu ya watu, bwana fulani unamjua, kamuonyesha kwenye simu, nilimuona kwenye kipindi fulani hivyo. Kwa hiyo sasa asipokuja yeye hatusaidii chochote, kinachotakiwa ni upendo na amani na tabia mbaya kwanza.
Kwa upande wako utamkumbuka Noeli kwa kitu gani ambacho labda ushawahi kufanya naye au ulitarajia kufanya naye?
Vitu vingi nitamkumbuka alivyonipeleka mjini kunitangazia biashara yangu. Hii hapa mdogo wangu Noel, huyu hapa. Huyu hapa mdogo wangu Noel. Ndio siku ya kwanza kujuana naye marehemu. Brother, nimekukubali sana. Sawa bwana, huyu hapa mdogo wangu, huyu hapa.
Nyosha juu kidogo, ongeza juu.
Angalieni vizuri waandishi wa habari.
Na huku. Sio ndio kama Mercedes Benz.
Angalia vizuri wote muone.
Ya mwaka gani?
Angalieni vizuri.
Mtu usinionyeshe.
Mwaka gani?
Sikilizeni vizuri waandishi wa habari.
22. Kuna hii hapo moja. Anatangaza hii. Mm.
Pole.
Mm.
Au ndio yule anasemaga tajiri tajiri tajiri.
Ndio mwenyewe hatari huyo. Mhm. Mm. Kwa hiyo gari kile unajua kuendesha? Mwaka sio wala siku moja unaendesha gari.
Si utanifundisha.
Mm. Ah, sijali.
Kwa huyo unayemwangalia mwanamke hapo
Kwa hiyo ni mtu wako wa
Angalieni mpaka mwisho.
unajifundisha.
karibu, na tunafahamu kwamba Noeli ameacha watoto wawili.
Ni mtu wangu wa karibu.
Kwa kuwa ni mtu wako wa karibu, tutegemee nini kwenye familia yake na watoto ambao wameacha kutoka kwa yeye Noeli, kwako Dotto Magari kama rafiki wa karibu?
Tutakuwa naye pamoja, tutashirikiana kama tulivyoshirikiana kwenye msiba wake, tutashirikiana na watoto wake kwa lolote litatokea. Kwa sababu bado ni mwenzetu na bado amefia akiwa kazini na bado yupo kwenye changamoto za kimaisha, alikuwa anatafuta. Sawa. Siku zote mtu anapopata tukio la ajali au kifo ghafla alikuwa kwenye matafutaji. Kwa hiyo alikuwa katoka kazini yuko kwenye anarudi nyumbani kwake. Kwa hiyo basi tutakuwa naye pamoja, tutasaidia familia yake kwa lolote litajitokeza. Yaani tutakuwa nao pamoja kama tulivyokuwa naye baba yao. Kwa hiyo watoto wataishi vizuri tu. Hilo ni jambo lipo. Watoto wataishi vizuri kama baba yao alivyokuwa anaishi vizuri. Sema bahati mbaya ajali jalali anampenda kamchukua, ina lillahi ina la juni.
Neno lako la mwisho kabisa kwa wanahabari ambao wanakusikiliza na watu mbalimbali wanakusikiliza kwenye vyombo mbalimbali, labda walisiolijua kutoka kwa Dotto Magari.
Amna, jambo hili halina mmoja, ni yote. Nawapenda sana waandishi wa habari kwa ushirikiano wanaotoa, na waandishi wa habari ndio wanafanya sisi tunatambulika kwenye jamii, na sisi ndio dunia inatuangalia kupitia waandishi wa habari. Kwa hiyo niwapongeze sana waandishi wa habari, wapewe maua yao.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.